Swala nataka kulipeleka kwa uongozi kwa sababu wanapenda sana kunisikiliza maneno yangu nayoongea. Hili leo lawama naipeleka kwa viongozi. Lawama naipeleka kwa viongozi. Viongozi wametudanganya kwenye mechi hii.
Ah, Nasoro.
Wametudanganya, inabidi hatua tuongee ukweli watu wa Yanga. Tusiuogope uongozi wetu, labda utatununia au utafanya nini. Ikifika hatua tuongee ukweli. Haina sababu kusafiri na wachezaji wanaoumwa.
Ah.
Wanatuaminisha wachezaji wanaenda kucheza, kumbe wachezaji hawaumwi. Wanaumwa. Si ushaelewa? Ameenda Lidi Aucho. Ameenda Jobu. Sawa. Amekwenda Mzize. Sawa. Wameenda Algeria kufuata nini wakati wanaumwa?
Aucho alikuwa hapo kwenye benchi.
Kama ilikuwa kwenye benchi namba 6 ilikuwa, hani sisi mechi zote tunafungwa, namba 6 ndio inapwaya. Maana yake Alidi anaumwa. Duniani hakuna timu inayosafiri na wachezaji wanaoumwa isipokuwa Yanga peke yake. Hii inatia aibu.
Ah. Wanakutazama Young Africans.
Wananitazama, hii inaongea, inauma. Kufungwa kunaumwa. Sisi tunaumia ujue. Hii mechi ya pili tunapoteza klabu bingwa. Sio asili yetu. Sisi Yanga sio asili yetu kupoteza mechi mbili mfululizo, haijawahi kutokea. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Kitu kinachonisikitisha mimi, kwa nini walisafiri na wachezaji majeruhi? Bora wangebaki tungejua waende kucheza kuliko wanasafiri nao tunajua wanaenda kucheza, kumbe hawachezi, wachezaji wanaumwa.
Siku hapa morale wachezaji wenzao.
Sio kutogea morali. Inabidi uzungumze ukweli. Ujue kiongozi, zungumza ukweli, watu watapokea. Ukizungumza ukweli, haina shaka yote. Wewe zungumza, tumewacha watu fulani fulani majeruhi. Sisi mwaka jana tunaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Mechi ya kwanza tunacheza Benjamin William Mkapa, walizungumza kabisa. Wachezaji fulani wanaumwa. Hakuna dauti. Mchezaji ukishamwambia anaumwa. Tunakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns South Africa. Sawa, wachezaji wanaumwa, haina shida. Kwa nini leo wanatudanganya? Wanatuaminisha wachezaji wamepona, kumbe wanaumwa. Ikifika hatua waongee ukweli, wasiogope.
Kwa unamshutumu nani hapo Nasoro Yanga?
Uongozi.
Uongozi nani?
Uongozi pamoja na mwanangu mwenyewe Elsaid.
Wakina nani hao? Engineer.
Mwanangu, lakini iko kwa ukweli, inabidi tuambiane ukweli. Sisi Yanga hatuna rafiki wa kudumu. Kama jeshi la Marekani, Yanga haina rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
Kwa Yanga amekuwa na jeshi.
Na kuambia tena, Yanga haina rafiki wa kudumu daima. Daima Yanga haina rafiki wa kudumu.
Engineer anazingua wapi engineer?
Sehemu nimekuambia uongozi wametukosea sisi mashabiki. Sehemu ya kusafiri na wachezaji ambao wanaumwa. Haina sababu ya kusafiri na wachezaji wanaumwa. Si ushaelewa? Hii sehemu wametukosea sisi mashabiki. Kusafiri na wachezaji ambao wanaumwa. Maana wanatuamanisha wachezaji wanaosafiri wanaenda kucheza. Kumbe tunaenda kule wachezaji hawachezi.
Kwa kusema kuumwa kwa wachezaji hao ndio kufungwa kwa Dar es Salaam Young Africans.
Yanga inapoteza sasa hivi kwa sababu wachezaji wengi majeruhi. Kwa sababu first 11 tunaitegemea asilimia wachezaji 4 au 5 wote majeruhi.
Ah, wapo si wapo wanaanza kikosi kile vile tunajua DR langoni, Mudathir ndani nani ndani kwa kukosekana Aucho ndio kufungwa.
Aucho peke yake. Nikutajie watu.
Na Mzinze kwanza anzi sana.
Shadrack Kiboka au umesahau?
Sipo bwana mdogo yule kibabage.
Bado hajafikia kwa Shadrack Kiboka.
Ah.
Na kuja Jobu, umemwona?
Hebu si mechi ile kwa mechi iliyopita alicheza.
Sasa yupo mechi? Si anaumwa? Kwa nini kasafiri na timu? Khalid Aucho,
Hajeruhi.
Clement Mzize, wangapi hao?
Hajeruhi.
Si wanne? Walisafiri vipi na timu wakati wanaumwa? Duniani, na kurudia tena, duniani hakuna klabu inasafiri na mchezaji anaumwa. Hii kafanya research yako alafu utakuja kuniambia.
Nyinyi msema kikosi kipana ya Young Africans.
Hata kama ukiwa na kikosi kipana, kufungwa ni swala la kawaida ujue. Mimi sizungumzii kufungwa. Kufungwa ni swala la kawaida. Kwa mfano sasa hivi kuna gharika duniani la kufungwa timu kubwa. Si ushaelewa? Kwenye swala la kufungwa sisi hatuna shida. Kuna gharika duniani sasa hivi kufungwa timu kubwa. Timu kubwa zote duniani sasa hivi zinafungwa. Yaani mabingwa wote duniani sasa hivi wanafungwa, wana struggle kutoka kupata ushindi. Yanga Afrika ina struggle kupata ushindi, Madrid ina struggle kupata ushindi, Manchester City ina struggle kupata ushindi. Timu zote kubwa duniani sasa hivi zinatafuta kupata ushindi. Ila mimi nacholaumu sehemu moja, huwezi kusafiri na wachezaji wanaoumwa.
Lakini engineer huyu huyu si ndio alipa Yanga furaha mara tatu mfululizo kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara.
Sehemu yangu naongea mimi sio kama namponda au nani. Nimemwambia kuna sehemu kateleza. Kama sehemu kateleza, inabidi umwambie ukweli. Hakuna sababu ya kusafiri na wachezaji wanaoumwa duniani, hamna. Hata kama Kongo tunataka kwenda Kongo, watu waambie tu mchezaji fulani anaumwa, mchezaji fulani anaumwa, mchezaji fulani anaumwa, mchezaji fulani anaumwa. Haina shaka, si wanaumwa.
Sasa unasafiri ya nini? Unapoteza gharama zisizo na msingi.
Si klabu tajiri nyie.
Hata kama iwe tajiri, huwezi kusafiri na mchezaji anaumwa. Bahati mbaya nchi ipo kwenye huzuni mkubwa.
Huzuni gani?
Sasa timu zote za Tanzania tumefungwa, maskini ya Mungu.
Wewe una pointi.
Uwe na point kufa kule kule. Alafu nataka nikuambie kitu kimoja rafiki yangu. Mwanamume akifa na ukimwi, mwanamke lazima afe, ila mwanamke atachelewa kufa.
Mwenyewe anakuambia ni kauli yako kujifariji hiyo.
Sio kujifariji. Mimi nakwambia duniani ilivyo, mwanaume na mwanamke kufa kwa ukimwi anaanza kufa mwanaume, kwa sababu mwanaume anafikiria kutafuta hela, hapa anafikiria na ugonjwa wa ukimwi. Mwanamke anachelewa kufa, ndio kama unavyoona.
Mwanamume nani na mwanamke ni nani?
Kwani alianza kufa nani? Sikaanza kufa Yanga Afrika ndo mwanaume, jana akafuata mwanamke. Ndio ilivyo.
Una pointi.
Ndio ilivyo, kufa kufa tu. Wewe utachagua kufa gani? Ukigongwa na gari umekufa, ukifa na ukimwi umekufa.
Wewe unajiamini unampindua Mazembe nje ndani?
Mimi nakwambia naenda kucheza robo finali, haina shaka yoyote. Na kwenda Kongo naenda kuchukua pointi 3 na kuja hapa nachukua pointi 3, hii kaa nayo. Jana nimekaa usiku kuangalia Mazembe wale sawa watufungi.
Mazembe katoka kufungwa jana.
Nimekuambia tena, hata mimi nimetoka kufungwa. Jana mimi nilikaa kuangalia Mazembe. Mazembe wale si watufungwi. Na nakwambia ikaa nayo mwanangu. Wewe si unajua hapa kunipata mimi? Hii wewe kaa nayo. Hii kaa nayo. Yanga inaenda kucheza robo finali.
Ah, Nasoro.
Hii kaa nayo, hii klipu itunze, hapo utakuja kuniambia Yanga inaenda kucheza robo finali.
Kama hajacheza robo finali unaniahidi nini?
Nitakugea 20,000.
20,000.
Hii kaa nayo.
20,000 imetamka tu.
Nakwambia sijai
Ah, shilingi, tamka shilingi.
20,000.
Tamka shilingi.
Shilingi 20,000. Sawa. Sijawahi kuweka ahadi ikakosa kutimia. Nakwambia tena, Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, ndo mechi yake ya kwanza anaenda kufunga.
Ah, mlisema mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal tunamfungua Dube, lakini Dube hoi.
Ile alisema msemaji, hii nasema mimi.
Ah, Nasoro.
Ile alisema msemaji, hii nasema mimi.
Nasoro, kauli yako kauli.
Kaa nayo nikwambie. Kaa nayo kauli nikwambie. Na nakwambia tena, hata kwenye ligi ya Tanzania bara, hata kwenye hii ligi yetu, mpaka leo hii, si unaelewa? Hakuna mtu aliyofunga hatriki. Hatriki ya kwanza atafunga Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme.
Hamna goli hata moja kwa kabingwa.
Kukosa goli sio shida. Mwaka jana nakukumbusha, mwaka jana, labda watu kumbukumbu kidogo hawana. Mwaka jana Yanga anaenda kucheza mechi ya tatu. Mwaka jana tunaenda kucheza mechi ya tatu. Sawa. Tumecheza mechi ya kwanza. Sawa. Sisi tulifungwa na Belouizdad. Unakumbuka? Tukacheza mechi ya pili. Sisi tulipoteza na National. Unakumbuka mwaka jana nakukumbusha?
Nakumbuka.
Baada ya kutoka hapo mechi ya tatu ilifanyaje Yanga Afrika?
Ushinda.
Au watu wamesahau? Hii ndio kawaida ya Yanga Afrika. Mwaka jana sisi hatua makundi tulipoteza mechi mbili. Mechi ya tatu tukaenda kushinda kwenda robo finali. Na hii nakwambia, sisi tuliibukia kwa Mazembe. Na Mazembe hao ndio tunaenda kucheza nao mechi ya tatu, tunaenda kuamka kwao.
Unatoka Lubumbashi pale.
Hakuna shida. Lubumbashi sisi tunacheza kama Benjamin William Mkapa.
Ah.
Ndani ya Lubumbashi sisi tunacheza kama tunacheza uwanja Benjamin William Mkapa.
Nakusikiliza Nasoro.
Si ushanielewa? Wao wanaopiga kelele. Hakuna timu kwenye shirikisho waliocheza na timu dhaifu kama Simba jana.
Ah, Nasoro.
Hebu niambie wale walifanya shambulizi gani la hatari kwenye goli la Simba? Kama umeangalia, wamepiga kona goli, wamepiga faulo Simba goli. Na tena Simba wamezoea toka mechi ya Yanga kujifunga wenyewe.
Ah, Nasoro.
Kama hawajajifunga wenyewe, Simba hawasikii raha.
Ah, Nasoro.
Kwani jana hujaona? Mechi na Yanga hujaona?
Nimeona. Nimeona.
Ndio hivyo kanuni ya Simba, kama hajajiweka hajisikii raha.
Wanakutazama na Simba kauli yako.
Kama yupo mwana Simba anabisha ili aje. Kama Simba hajazoea kujiweka, kwa sababu mimi naongea na vitu vya mashiko na vipo. Mechi na Yanga kijili kaweka. Mechi ya jana tunaona mtu kaweka kifuani kaiweka, au hujaona?
Nimeona.
Kwa hiyo Simba bila ya kujiweka hajisikii raha.
Wana Simba nakutazama Ahmed Ally saa hizi unasema kauli yako hiyo.
Ahmed Ally sio msemaji wa vilabu. Ahmed Ally ni mtu wa mipasho. Hakuna msemaji duniani tokea azaliwe hajawahi kunyanyua ndoo ya ligi kuu zidi ya Ahmed Ally. Sasa unakuja kumzungumzia Ahmed Ally wewe wapi na wapi ndugu yangu?
Ahmed Ally tokea aanze kuongea hajawahi kunyanyua kwapa ligi kuu. Unamzungumziaje katika wasemaji hao? Hayumo. Na kama kuna mwana Simba anabisha hili naliongea aje kujibu. Sababu mimi naviongea vitu vyenye vipo na vilivyotokea. Kwa hiyo Ally Kamwe usimweke sawa na Ahmed Ally na usimfananishe na Ahmed Ally, vitu viwili tofauti. Kwa sababu Ally Kamwe, Ally Kamwe ndio msemaji wa kwanza mwenye medani ndani ya nchi hii. Tokea hii nchi izaliwe hakuna msemaji mwenye medani zidi ya Ally Kamwe. Na kama kuna mtu anabisha hilo aje.
Nakusikia Nasoro. Inasemekana mwalimu kwanza wa Young Africans Ramovic kwa sasa hivi unamuelewa mipango yake kwa mechi hizi mbili kupoteza kwa Young Africans, anaweza kafikisha hatua ya hadi kwa Young Africans, hatua ya robo kupita makundi.
Hilo alikuna shida. Shusha hiyo, mwalimu hana shida yoyote. Ile ni mechi, mpira upo dakika 90, kuna kushinda, kufungwa na kusuluhu. Kwa hiyo sisi tumefungwa, sio shida mwalimu. Bado tutakuja tutakaa sawa. Hiyo haina shaka.
Unasema hali anza sile Krismasi
Haiwezekani, mwalimu atakuwepo na bado ataendelea kuwepo. Mwalimu hana shida yoyote. Sisi tumejua tumekosea wapi. Timu inarudi, watu watakaa chini, watajipanga wapi walipokosea, timu iende. Hiyo haina shida.
kufungwa wewe Kulwa na Doto. Je, mmeungana au bado mnaendelea kuwa waadui katika mashindano haya?
Kwanza Simba na Yanga haitoungana mpaka ardhi na mbingu zigusane. Mimi nisiwe mnafiki. Na siku zote mimi siwezi kuwa mnafiki. Mimi Simba ikicheza na jiwe mimi nashangilia jiwe.
Nasoro. Jiwe hili jiwe.
Nakwambia tena, hili jiwe, Simba ikicheza na jiwe mimi nashangilia jiwe.
Soro, kauli yako.
Kweli sifichi kauli.
Kwa nini? Kwa nini?
Mimi siwezi kuishangilia Simba. Najisi. Mimi kuishangilia Simba najisi.
Itokea mtu akwambia uhamia klabu ya Simba, uiachane Young Africans.
Sitoweza hata siku moja. Hayo mambo wanayaweza machawa sigara kali. Anahama huku anakwenda huku. Sio mimi.
Machawa nani? Machawa nani?
Wapo. Maana na wengi wanaohama ni Simba kuja Yanga, sio Yanga kuja Simba. Kwa sababu Yanga ni timu ya taifa.
Kama nani?
Wapo wengi, kuna Mchome.
Manara.
Si ushaelewa?
Si Yanga ule nasikia.
Mchome ni Simba pia. Sawa, kuna Haji Manara sigara kali.
Manara sigara kali tena.
Sahihi kabisa.
Anakutazama Haji Manara sasa hizi kwenye media.
Mwanangu na ananijua na mimi anajua tokea nizaliwe, tokea dunia ianze. Mimi sijamkubali na sitomkubali mpaka anakufa.
Kauli yako rudia tena, Manara ni nani?
Soibangu, si ushanielewa? Na mimi hapa hananijua. Sitomkubali na sitomkubali mpaka anakufa. Kwa sababu watu wengi wasiojua mpira, waliojua mpira mwaka 2000 wanajua Haji ni Yanga. Kumbe Haji sio Yanga, Haji ni Simba piu. Haji ni Simba piu. Kuna vitendo alikuwa anavionyesha hapo ndani ya Simba kama yeye ni Simba. Haliwahi kusema siku moja kipindi yupo mtoto inachezwa mechi ya Simba na Yanga, alificha viatu vya baba yake kusudi asiende kuifunga Simba. Sasa huyo Yanga.
Haji ni Yanga bwana, akadi wanachama Young Africans.
Kuna wengi sasa hivi wanakuambia wana kadi za Yanga. Ila kuna kitu kimoja naomba watu wengine wakijue. Kuna kadi za Yanga na kuna kadi za mashabiki. Sasa angalia, na kadi ya mashabiki au na kadi ya Yanga? Si ushanipata mpaka hapo?
Nakupata.
Haji Manara kuja Yanga. Yanga nilikuambia hapa sasa hivi, Yanga kama jeshi la Marekani halina rafiki wa kudumu. Yanga kutaka Haji Manara, sisi kuna kipindi Simba alikuwa anatusumbua. Tutawafungaje Simba? Tutapastraje password za Simba? Kwanza tulienda kumchukua CEO Senzo Mazingisa Mbasa, hakaja, hatukufanikiwa.
Basi.
Kukosa kufanikiwa, tukaona nani wa kumchukua, tukajenga urafiki kwa Haji Manara. Badala ya kumpata Haji Manara, Haji Manara akatoa password za Simba. Tokea tumepata password za Simba, nikumbushe Simba mara mwisho kamfunga Yanga lini?
Wanajifariji hao.
Eh? Sikumbuki. Ndio maana nakwambia sisi password, baada ya kupata password watu wamemtema Haji. Ndio maana namuona mpaka leo Haji analia, ana karibuni miezi mitatu hajapigiwa simu na Elisa. Sasa kama unaona miezi mitatu rais wa timu hajakupigia, wewe tayari ushamwagwa. Na sisi Yanga Afrika kwa sasa hivi tutafungwa na Namungo, sio Simba. Nakwambia kati ya Simba na Namungo, Sisi tukicheza naye inatusumbua Namungo kuliko Simba.
Wewe uogope kina Chazi Ahoua, kina Steven Mukwala.
Kwani wewe Chazi Ahoua? Tumewapiga mara mbili hao wapo.
Dube yako hana hata goli moja.
Nakwambia tena tumewapiga Simba mara mbili hao wote unawataja wapo. Tumewapiga mara kwanza ngao ya jamii. Walifurahi baada ya kuwafunga goli moja, wakasema timu yao sasa hivi ishakuwa vizuri. Sawa, kasoro forward, wakatoka wakaenda kumsajili Ateba. Unakumbuka? Baada ya kuja Ateba akasema hawafungu tena na Yanga. Wakaja wakafungwa, sasa hivi hawana neno. Sisi tunafurahi tukiwafunga Simba. Simba wanafurahi sisi tukifungwa na timu nyingine. Ila Simba kutufunga sisi hawawezi. Kama unakumbuka sisi tulifungwa na Tabora, walifanya sherehe station. Unakumbuka leo ulikuwepo. Unakumbuka walifanya sherehe station kwa sababu gani? Yanga akafungwa na Tabora. Sisi